Katika sababu za mtoto huyu kuendelea kuhangaika pasipo na kupata tija.
Evans, kwanza naomba nitamani kuua sentensi moja ambayo umeisema ndani yako na hali ya maisha.
Naam.
Hakuna hali ya maisha inayo warrant matatizo kwa mtoto.
Kwa no excuses.
No excuses, no excuses. Kwenye malezi, no excuses. Sijui unaamka alfajiri unaenda kuhemea maisha, nenda kahemee, utakaporudi kama haufanyi kinachotakiwa. Alafu wazazi wanadhani kukaa na mtoto 24 hours ndio mimi nalea. Hapana. Muda unaoupata dakika 20 unapanda nini ndani ya mtoto wako? That's all matters. Unaweza, kwa sababu pia ukiangalia vizuri watoto wengine ambao wanafanyiwa mambo mabaya wanaishi na wazazi wao under the same roof na wako pale pale wanazungukiana, lakini wajomba wanamaliza mambo huko huko ndani. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna excuse kwenye kulinda mustakabali wa mtoto wako, hakuna.
Lakini pia Aunt Sadaka, tunapokuwa tunaishi katika familia zetu sisi tangu kuasisiwa kwa nchi yetu hii ni tunaishi kijamaa, na pale ambapo unamkataa mtu inaweza ikakutengenezea taswira mbaya. Labda ni dalili gani ambazo unaweza ukaziona kwa ndugu yako kwamba huyu mtu ni hatari kwa mtoto wangu, ni hatari kwa mke wangu, ni hatari kwa mume wangu, yani wale watu wenye viashiria fulani hivi vya kimafia mafia?
Ngoja nikwambie, huyu mtu kule kwenu anaiba, anapiga watu, ni mkorofi, alafu analetwa kwa kumfundisha adabu. Kwa nini nyumbani kwako ndio kuwe chuo cha mafunzo? Usikubali.
Au pengine labda hata kumsaidia tu, anaonekana yuko innocent nini, anakuja kusoma, kutafuta kazi, kufanya nini.
Kama ni mtu ambaye unamwona kabisa yuko innocent, usirelax. Muangalie ni kwa namna gani, hata maongezi yake, hata vitu anavyoangalia mara kwa mara, crash simu yake, uangalie. Unakutana na mtu anaangalia picha za ngono, unadhani watoto wako wako salama? Umeona? Akibaki mwenyewe anaanza kusikiliza nyimbo za hovyo hovyo tu. Umeona? Ana enjoy hivyo vitu. Umeona? Au marafiki zake ni hao ambao ukiwaangalia tu issue zao ni sexual vibe, sexual vibe, sexual vibe. Kwa sababu unajua mtu ambaye ana sexual vibe hata awe innocent namna gani, ile vibe haiwezi kukupita. Lakini ni
Kwa mtu anasikiza, what's a sexual vibe?
Yeah.
yani mtu ambaye anapeleka viashiria vya ngono ngono
Kila kitu chake inaelekea kule kule.
kinaelekea huko kwenye mazungumzo, aina ya mazungumzo ni matusi matusi, aina ya nyimbo, aina ya watu wanao associate nao. Umeona maongezi yake, story ni hizo hizo.
Maongezi yake humo humo, stories hizo hizo,
Ukimkuta si kwenye kitu alichoweka kwenye screen hapa, screen ni hivyo vitu hivyo hivyo, kuna F words kama 70 hivi, alafu bado uko comfortable na huyu mtu.
yale yale. Da?
Unajua problem ni kwamba sasa hivi hizo vibes ziko nyingi mno, alafu tunazichukulia kawaida, kumbe ni tatizo. Hapo ndipo linapoanzia.
Tuna maoni ambayo yametumwa na wadau ambao wanatusikiliza.
Najua jinsi ya kudili na mihemuko yao, kwa sababu sio tu wao kwamba kuwa ni wakubwa, lakini mitazamo yao ni mitazamo ya namna gani.
Okay.
Ni watoto wanaoamini kwamba kuishi maisha ya kimungu inafurahisha, kwa sababu hilo jambo ambalo wote tunaliogopa, unapolifanya pop, moja kwa moja umevunja amri 4 katika amri 10 za Mungu. Ya kwanza umezini, ya pili usiheshimu, kumheshimu baba na mama. Ili kuficha itabidi useme uongo. Yani kitu cha nne umetamani ambacho sio cha kwako. Watoto wako umewaleaje? Wanaweza kuishi kulingana na msingi wa malezi uliowapa? Na je, wanaelewa impact ya mabadiliko ya miili yao? Kwa sababu hapo kuna huyo kijana mvulana, kuna familia ambayo wasichana wawili walipewa mimba na kaka yao. Ni vitu ambavyo tumeshaanza kuvisikia, sawa. Kwa hiyo je, umemfundisha namna gani yule kijana kwamba yeye ndio wa kulinda dada zake na sio wa kutake advantage? Na wale wasichana umewafundisha namna gani kwamba huyu ni kaka yenu, sio mtu wa kumtamani?
Yani pamoja na kwamba taaluma ipo.
Kwake
Mimi naitwa Evans Bukuku.
Franki Kashonde.
na Barbara Hassan.
Aunt Sadaka, kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni psychologist na anasema anapata kazi nyingi sana. Sema ameanza kupata matokeo ya watu vijana wengi kuja kutaka kuhitaji msaada wa kisaikolojia, na pengine hawezi kuongeza kuhusu case, lakini Baadhi ya kesi hizo ni kuhusiana na masuala ya mitandao ya kijamii. Imagine sasa mtu amefanyiwa ukatili wa kijinsia and then anapata influence kubwa kwenye mitandao ya kijamii, pengine ndio inamfanya yeye labda asogee au atamani kuishi maisha ya watu. Umeona mitandao ya kijamii inaathiri vipi kiasi mtu kujiamini na kuweza kuingia kwenye dimbwi la masuala ya ukatili wa kijinsia?
Mimi naiangalia kwa kutoka engo mbili, engo ya kujenga na engo ya kuvuruga. Kwanza, pale ambapo kwenye mitandao ya kijamii vitu vya hovyo ndivyo vinavyoshangiliwa, vitu vya hovyo ndivyo vinavyopewa thamani. Yaani unakuta hata mwandishi wa habari anauliza swali la hovyo. Mimi huwa napenda ninapofanya kazi na watoto wajukuu zangu nawaambia, ukiuliza swali la kijinga tegemea kupata jibu la kijinga pia. Umeona? Kwa hiyo mitandao inachochea sana kwa mtu ambaye hajui nini cha kuchukua. Kwa sababu ni kweli duniani kuna kila kitu, lakini je, ubongo wako una nguvu ya kuchukua kipi? Uko tayari kuthamini kipi na kukifanyia kazi, na uko tayari kukiweka kipi ukasema hii dunia sio ya kwangu. Ndio narudi pale kwenye the basic, wajenge watoto wako ndani ya mipaka inayoeleweka. Mtoto ambaye amejengwa vizuri, Evans, hata akae na social media maisha yake yote, hawezi kubadilika na kuwa the negative one hata siku moja, kwa sababu amepewa misingi imara ya maisha. Lakini mtoto siku zote shetani anasubiri mtoto ambaye hana ulinzi, na atambeba tu, atambeba kwa sababu hakupewa uoga wa Mwenyezi Mungu, hakupewa uoga wa kuficha siri zake, hakupewa uoga wa kuchanua siri za watu wengine. Umeona? Kwa sababu Mungu anatuambia siri za kwako, za hadharani na za sirini, pia siri na za wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anaingia kule kwenda kutafuta wengine wanafanya nini, ajifunze kutoka kwa wale, huyo ndio mbaya. Haijalishi yule aliyeposti, yule aliyeposti ni mbaya, lakini yule ambaye yuko tayari anatafuta zile sites ambazo zinakwenda kumfundisha vitu vibaya, huyo ndio tatizo. Wale wengine wanafanya kutafuta pesa, si halalishi kwamba wanachofanya ni sawa. Wote wawili wako mahali pabaya, lakini tujiulize, kijana wako umemjenga namna gani kuweza kuzuia hivi vishawishi hivi ndo ambazo ninasema ni sexual vibes. Kwa hiyo Evans, mfundishe mtoto wako sawa sawa, halafu mpe simu, hata kwenda kwenye zile sites, hata kwenda ataingia kwenye sites ambazo zitamjenga.
Ni umri gani ambayo hata ukimfundisha amekomaa haiwezi ukarudi nyuma tena?
Nakwambia mimi naomba niseme hivi, anza miaka 2.
Mimi nazungumza baadaye sasa kwamba at what age sasa is basically train imeondoka, ni vigumu kuanza kumbadili.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu at age yoyote unayoamua kubadilika unaweza ukabadilika, kwa sababu ubinadamu ni nini? Ubinadamu ni nguvu ya sisi na vurugu zetu zote tulizobeba kwenye maisha yetu, kwenye subconscious. Tunawezaje kuzizuia zisilete madhara kwa watu wengine? Ninafanya choice, sitaki kujiumiza, sitaki kuumiza wengine. Hata una miaka 60 ukiamua kubadilisha tabia mbaya inawezekana. Lakini psychologically tunasema maisha tunayoishi ni maisha ambayo tangu tumezaliwa mpaka miaka 11. Umesikia?
Ndio.
Mpaka miaka 11. Hii ndio inajenga msingi. Huku inaenda kutafuta wapi pa kuweka kipi. Ni kipi nikitoe kule kwenye store kifanye kazi sasa hivi? Ni kipi nikitumie, ni kipi nikiache? Ni namna gani ni rahisi mimi kwenda sawa sawa. Lakini mahali ambapo panakuja baada ya muda mrefu kidogo, ni mpaka miaka 15 kijana anakwenda kutafuta mimi ni nani, identity search. Anajenga thamani yake, misingi yake na kila kitu. Ikifika miaka 17 mpaka 18 ana consolidate sexual orientation. Mimi ni mwanamume, natakiwa niwe na tabia za kiume ni 1 2 3, na kama ni kujamiiana ni jamiiana na wanawake.
Mimi ni mwanamke, natakiwa niwe na tabia za kike, na kama ni kujamiiana, ninajamiiana na wanaume. Kwa hiyo pale ikifika miaka 17 top ndipo tunapo consolidate sexual orientation. Kwa hiyo vinavyokuja kutokea huku mbele ni personal choices ambazo wengi tunaambiana kuna peer pressure, peer pressure. Yes, kuna peer pressure, lakini kuconform kwenye hiyo peer pressure, it's a personal choice,
Ambao unategemea na msingi ambao ulijengewa.
msingi ambao ulijengewa.
Kama msingi ulikuwa ni strong.
Huwezi kusukumwa na peer pressure.
Lakini pia kwa wale ambao unasema kwa katika umri, haijalishi umri gani, unaweza bado ukabadilika.